Karibu katika wasaa mwingine mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Ujerumani inasema haiko tayari kuitambua Palestina kama dola huru, wakati ulimwengu ukizidi kushuhudia mivutano ya kisiasa na janga la kibinadamu linaloendelea kuzorotesha maisha ya watu katika ukanda wa Gaza. Ujerumani imetangaza msimamo wake kuhusu suala la Palestina. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na waandishi wa habari huko mjini Berlin pamoja na Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan, Kansela Merz amesema anaamini kuwa suluhisho la mataifa mawili linaendelea kuwa njia bora zaidi ya kufikia amani ya kudumu, lakini akasema hali ya kuitambua taifa la Palestina si hatua sahihi kwa sasa. Merz ameongeza kuwa huenda hilo likawa mojawapo ya hatua za mwisho katika mchakato mzima wa suluhisho la mataifa mawili. Kadhalika, Merz ametangaza kuwa ndege mbili aina ya A400M kutoka Ujerumani tayari zipo njiani kuelekea Jordan kwa ajili ya kushiriki katika shughuli za kudondosha misaada ya kibinadamu kwa njia ya anga katika ukanda wa Gaza. Ndege hizo zitapakia misaada nchini Jordan na zinatarajiwa kuanza kazi mwishoni mwa wiki hii au hata kuanzia leo Jumatano kwa ushirikiano na Ufaransa na Jordan. Kwa upande wake, Mfalme Abdullah wa pili wa Jordan ameelezea furaha yake kwa msaada huo, lakini akaonya kuwa misaada ya anga haiwezi kutosha. Vita ya Israeli dhidi ya Gaza lazima visimame. Janga la kibinadamu linazidi kuwa kubwa mno. Picha za watoto wanaokufa kwa njaa Gaza zimetikisa dhamira ya watu duniani kote. Ni doa kwa ubinadamu wetu wa pamoja kuhusu hili linaloendelea, anasema Mfalme Abdullah wa pili. Friedrich Merz pia amesema Ujerumani, Ufaransa na Uingereza zinapanga kuwatuma mawaziri wao wa mambo ya kigeni nchini Israel wiki ijayo ili kuwasilisha msimamo wa pamoja wa nchi hizo tatu kuhusu hali ya ukanda wa Gaza. Katika wiki za hivi karibuni, nchi hizo tatu zimesisitiza haja ya kusitishwa kwa janga la kibinadamu huko katika ukanda wa Gaza na kutoa wito wa kuruhusu misaada zaidi kuingia. Waziri wa mambo ya kigeni wa Ufaransa pia amethibitisha kwamba Paris itashiriki katika kushughulikia suala la angani kusaidia watu wa Gaza, lakini akisisitiza kuwa njia bora zaidi ni kufunguliwa kwa vivuko vya ardhini ili misaada iweze kuingia kwa wingi zaidi. Wakati huo hayo yakiendelea, shirika la kimataifa linalofuatilia usalama wa chakula duniani IPC limetoa tahadhari kuwa hali ya njaa ya kiwango cha janga inainyemelea Gaza, likieleza kuwa vifo vingi vinatarajiwa bila hatua za dharura. Taarifa hiyo imekuja kufuatia picha za watoto waliodhoofika na ripoti za vifo vinavyohusishwa na njaa, huku Umoja wa Mataifa ukisema hatua za Israel kufungua njia salama bado hazitoshi na malori ya misaada yanaporwa kabla hajafika kwa walengwa.